Ala,
Yes baby.
unajua muda mrefu sana sijakuona. Nilikumiss sana.
Nimekumiss pia.
Nini unataka kutoka kwangu?
Nyumba inakaribia kuisha kodi. Pia chakula kimeisha. Gesi pia imeisha. Na hata ile pesa ulionacho yote imeisha.
Usijali, mimi ndo babako kwa sasa. Kwa kuwa nimetoka safari na pesa bado sijaingiziwa, hebu chukua hii itakusaidia kwa matumizi ya leo. I love you. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Muda wote nilikuwa nakufikiria.
Hata mimi.
Poa. Umetoka wapi na kusubiri muda wote hapa nimekaa mpaka pozi zimebadilika.
Niko kwenye mizunguko yangu kidogo.
Poa, mimi sio mkaaji sana. Kuna sehemu nahitaji kuelekea.
Sitaki kuingia ndani hata kidogo. Upumzike.
Ndani nitarudi baadaye.
Ingia ndani hata kidogo bwana, upumzike.
Muda uniruhusu kwa kweli. Ila baadaye nitarudi kwa ajili yako. Ila cha msingi nahitaji unisaidie nyendo. Nyendo mama, nyendo.
Sawa. Kachange hiyo.
Baba. Huyu si mkabulu huyu. Eh? Ndio maana nakupenda mimi wewe. Mambo yako haya wewe. Baby. Ai mama wewe. Kwaheri baby.
Haya kweli.
Wejelo.
Kumbe Tausindegela.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Samani. Unajua Jelo, mimi nakupendaga sana. Yaani natamanigi nipate nafasi ya kuwa mpenzi wako. Unajua wewe ni handsome sana.
Mimi huyo.
Kwa hiyo naomba basi nipatie nafasi niwe mpenzi wako. Yaani nitafurahi sana.
Unajua nyinyi wanawake waga mnakuja kama hivyo, mnatuambia, mnadanganya danganya, unataka unidanganye, mwisho wa siku tu unichezee uondoke zako.
Lakini mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua sisi mpaka kumfuata mtu hivi, yaani sio rahisi. Na yaani ukiona mpaka hivi nimekufuata, nimeshindwa kuvumilia, kweli nakupenda.
Basi sawa, ila nipe muda kidogo nikufikirie, nitakujibu.
Sasa unijibu tu hapa hapa mpaka ukanifikirie kweli na hili.
Tausindegela, nitakujibu. Basi mimi nachomoka. Bye.
Kwa mimi kanifananisha na Tausi. Kwa ufupi gani hasa nilionao?
Halo. Ndugu yangu naongea na sauti kubwa ndugu yangu kwa sababu sikusikii. Na kaka Mike kameshaanza kuwa kana matatizo aka. Nakupigia subiri.
Cheki. Cheki. Cheki, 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 cheki. Mazingira machafu.
Alafu kweli hawa mademu hawa hawafanyi usafi. Na wewe unawachekea. Ndio. Wewe ndo unawachekea kwa sababu unajua wewe mimi naamini kupitia wewe hawa mademu wangekuogopa. Wewe kwa ugoko wako huu uliokuwa nao, huu ugoko huu, jinsi ulivyokuwa mrefu hivyo kama Cristiano Ronaldo, wewe ulitakiwa kuogopa. Sisi wengine unajua tunalingana nao vimo. Ndio maana tunaitana dharau. Unajua sisi wengine wa Marekani, wa Tanzania, vimo hivi watu kama hao.
Dawa yao inachemka.
Ah, inachemka. Ana kuamini.
Niachie mimi.
Wachie. Haina noma.
Basi nionyeshe. Nionyeshe.
Nini?
Ya asubuhi.
Ya asubuhi nini? Wewe inakuhusu nini rafiki yangu, mwanamke na mwanaume wewe nini? Mbona mbea mbea wewe? Muone. Rafiki yangu umekalia kiumbea mbea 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 mbea. Sasa inakusaidia nini wewe? Hebu kuwa bwana Jero bwana, mambo gani hayo? Halo. Vina, kwa nini unapenda kuutesa mtima wangu na nimeshakwambia kwamba nahitaji kuwa na wewe? Unahitaji kunipa jibu langu. Tatizo ni nini?
Tatizo Bukunyi, wanaume ni waongo sana, ni wadanganyifu pale mnapomwona mtoto mzuri.
Vina, wanaume hatufanani. Tatizo lenu mnapenda kuwafananisha wanaume wote ikiwa amekosea mwanaume mmoja, kwa sababu kwamba samaki mmoja akioza mnajumlisha wote. Ila mimi sipo hivyo Vina. Ha? Nipe nafasi ili ujue mimi ninahitaji nini kwako.
Naogopa. Mi naogopa.
Upaswi kuogopa kwa sababu nahitaji kuwa na wewe na napenda kuwa na wewe siku zote.
Na ukinisaliti?
Na kwa nini nikusaliti? Siwezi kukusaliti kwa sababu nafsi yangu imehitaji kuwa na wewe. Kiukweli nahitaji sana kuwa na wewe. Nakupenda Vina.
Hautonisaliti?
Siku zote ukitanguliza mambo hasi mbele ni lazima atatokea mabaya. Ikitanguliza chanya lazima atatokea mazuri. Nipe nafasi ili ujue kiasi gani nahitaji kuwa na wewe. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kuja kuwapenda wanawake, sio kuja kuwaumiza wanawake. Umekubali? Nitakupenda till I die.
Hapa mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu tayari. Kwa hiyo ndo kusanya mtu wa nne na mtu wa tano. Hali ishakuwa mbaya.
Hizi si takataka hizi.
Ina maana amuoni au dharau? Amjui kama hii sehemu ni chafu, alafu mmekaa hapo mnajifanya mnapiga piga hizo hesabu zako na huyo mwenzio. Hauoni kama huu ni uchafu au why? Fagio mlioni? Mnashindwa kufagia kwa nini?
Pumbavu.
Mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapa. Mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapa. Makonda usafi kwanza, Makonda safisha jiji bwana. Hey! Simu ninunue Tandale nikapige picha Oyster Bay. Ni shingapi le? Usafi kwanza, Makonda safisha jiji baba. Hey!
Jirani, kila nikijaribu kukimbiza jirani huko wangu hivi hivi sasa.
Eh, asubuhi sasa ni sio ngombe kwanza.
Wapi tena jirani?
Kumekucha mihangaiko.
Haya, mbona hivyo?
Ah, huko kwani kushanichosha. Sijui hilo jero, sijui buku, sijui 5,000, sijui 10,000, sijui 2,000.
Huku ndo mimi.
Wewe ndio buku basi yule itakuwa jelo sijui 2,000.
Jelo.
Jelo eh.
Kafanyaje?
Yaani nimeamka asubuhi katoka nje kakuta kiuwanja kichafu kidogo tu, mama kaanza kuimba tarabu za mafumbo kama sisi wengine hatujui kuchamba.
Wewe unamkosea jirani, eh? Akiimba tarabu, wewe imba singeli. Sio umeelewa? Yaani dawa ya moto ni moto. Sawa? Kushoto kulia, kushoto kulia, akiweka natoa. Sijui unanielewa? Yaani usimuache hivi hivi, unampa. Yaani majungu yapo mengi. Eh?
Ulomwambia mtu wala sio shetani. Mizali ushanielekeza, ushaniambia kile kitu chenye fataha, basi muache.
Sikupingi hata kidogo. Sasa jirani, mkoja kwanza. Jirani vipi kuhusiana na lenye?
Ah, leo ushaanza bwana, tutaongea.
Eh? Jirani. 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 Jirani, jirani. Sasa mimi niko naenda wapi? Huku au huku? Ngoja nirudi huku huku tu.
Jini kisilani, wewe jini kisilani, nasema jini kisilani, jini kisilani.
Taki kibamia. Mwanaume mashine. Ah.
Wewe nyimbo gani hizo unazoimba?
Kwani nimekuimbia wewe?
Hata kama uniimbii mimi sasa unaimbaje nyimbo kama hizo?
Hauna kibamia mwenzetu.
Mimi
Eh, maana siongei na wewe wala sijakuimbia wewe. Vipi shaku hiyo yote? Maana mimi naimba nyimbo yangu wewe umekuuma kitu gani? Hauna kibamia. Kumbe naongea na nani?
hata siku moja. Pumbavu.
Hey! Lako hilo. Kama si lako la jirani yako.
Mambo bado. Mambo bado, tan, tan, mambo bado, tan, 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 tan. Eh, jirani.
Hapo ya jirani.
Naona jirani unafanya fanya mambo yako hapo. Mimi najaribu kula kula ngoma, ni hapa napata ngoma music. Hapa namsikiza ile DJ D. Eh? Na Chege Chigunda. Mtoto wa Mama Saidi. Yaani mambo bado, bang bang bang, mambo bado, bang bang bang, mambo bado. Hapa nakula ngoma.
Kula ngoma, ngoma hailiwi lakini.
Mambo bado.
Sio mambo bado tena. Mambo tayari. Unajua mambo tayari?
Mambo tayari.
Mambo tayari.
Ile kauli yako ile ulioniambia ile. Mguu shetani, mguu jini.
Mguu shetani, mguu
Dawa ya moto, moto.
ni moto. Yaani kabisa pale unamalizia kabisa na kukujazia jazia kabisa. Kushoto, kulia.
Kulia.
Wakiziba kushoto, tunapita kulia.
Umeona eh? Basi sasa mimi nimeziba kushoto na kulia napita kwingine sasa. Lile bwana lile torobati lile. Watu hatupumui. Hatunywi maji, yakapita rohoni, kuta kutuimbia tarabu za mafumbo. Leo nimempatia. Upo. Akiweka kitu, natoa kitu. Akitoa kitu, naweka kitu.
Ngoja kwanza.
Nini sasa?
Ngoja kwanza. Unajua jirani, wewe unanikosea sana. Kwa sababu jirani, unajua kabisa kwamba mimi nina mipango iliyokuwa thabiti na wewe. Jirani, kwa nini umenifanyia hivyo? Yaani unaniambia kabisa live eti kwamba akiweka kitu unatoa kitu.
Sikiliza jirani.
Ukiweka kitu unatoa kitu. Akiweka kitu unatoa kitu.
Sio hivyo. Sio hilo unalifikiria wewe. Mimi jitu kama lile refu nitalipeleka wapi?
Ndio hapo sasa ndipo nashangaa.
Mimi ninachokisema hiki. Yesi mchembaji sana. Anajifanya yeye kila kitu anakijua yeye. Basi mimi nimekutana naye leo. Kaweka ya kwanza, mimi nikapiga ya Malkia. Kaweka ya pili, nikapiga ile yenyewe ya Queen.
Na ya mfalme kabisa.
Mfalme sijamalizia babu. Sino nikaja kupiga kile kitu kile kinachonyong'onyeshaga watu kile.
Kipi hicho?
Kibamia. Hivi mzima kweli yule shemeji? Kwanza wewe ndo ndugu yake nikuulize, mzima kweli yule?
Unachokiongea jirani nahisi kama kina uhalisia. Kwa sababu gani? Unajua kwenye ukienda kwenye msiba au kwenye sherehe huwaga nasimamishaga maturubai. Yale maturubai yanawekwa na mistimu, yani zile nguzo.
Jua.
Pale katikati panakuwa na nguzo ndefu. Lakini yule bwana mimi nalala naye kitanda kimoja. Najifunika naye shuka moja. Sasa ile shuka moja tunapokuwa tumelala hivi, nakuta kabisa kwamba kuna nguzo moja inakuwa inalegalega, yani inalegalega. Sielewi kwa nini. Lakini nikiangalia katika nguzo ambayo imesimamisha turubai ile ya kati, ambayo ni nguzo yangu sasa ile ambayo naegemea mimi pale, naona kabisa nguzo imesimama vizuri. Lakini nikiangalia kuona kanguzo kanakuwa kafupi fupi, sasa sijui kwa ajili kula nakaa watoto. Sielewi elewi.
Ya kweli hayo jirani, ya kweli hayo jirani.
Ningekwambia ujaribu, lakini sababu jirani na malengo na wewe, siwezi sema hivyo.
Shaanza bwana na wewe. Nipe kaifa.
Jirani, yote kwa yote. Tumeongea sana jirani, lakini unajua bwana, mtima siku zote unaongea ukweli. Mimi jirani bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, jirani mwenzio, moyo wangu unahitaji sana wewe. I wish siku moja nikufanye uwe mama wa watoto wangu.
Jirani bwana eh. Naye bwana eh. Na mambo mengi. Unajua mimi mwenzako. Unajua sina mume, si unajua hilo.
Hata mimi sina mke, si unalitambua pia.
Bora nimkomoe yule torobati, maana nahisi kama ananitaka yule.
Tumkomoe, yaani unamkomoa, tukimkomoa, tunamkomoa, tunamkomoa, afu mimi nahamia chumbani kwako.
Basi jirani.
Kubali. Unakubali?
Basi.
Wachawi hawaoni.
Kuna watoto.
Tia nje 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 ndani, kama ipo ipo weka tu maskani, nje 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 ndani, kama ipo ipo tuweka kitu kimiani, nje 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 ndani, kama ipo ipo tuweka maskani, nje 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 ndani, kama ipo ipo tu kitu kimiani. Ah! Zombi. Mbona kama hivyo mdogo wangu Jero? Ai. Ah. Mwanangu. Basi katika mishemishe nilivyokuwa napita huko kati. Mbona mwanangu kama una mawazo vipi leo? Jirani. Vipi mchizi wangu, mbona nakuona umesizi? Unaonekana kama dili zako haziendi sawa. Niambie. Hebu nipe mchongo kwanza mwanangu, sikuelewi unajua.
Jua katika maisha kuna vitu huwa vinaumiza sana, hasa mtu akikukwaza kiundani. Jirani ananikosea sana na sijui kwa nini. Jirani, why jirani, kwa nini?
Huyo si Kanumba huyo. Hey, Kanumba naye yupo.
Jirani hana tofauti na nazi, amekuwa bwege mtozeni, nazi yenye macho matatu, yani kat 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 kat.
Baba na Vincent Kigosi yupo humu. Jirani amekufanya nini?
Jirani ananiambia mimi nina kibamia,
Magari. Jirani, jirani yangu mimi nimekukosea nini? Jirani.
mimi ninaongea alafu wewe unacheka. Msikiliza buku.
Niambie.
Jirani ananiambia eti mimi nina kibamia.
We, amekionaje?
Sijui amejuaje. Sio kwamba amejua, ila sijui amehisi vipi, yani mimi hata nashindwa kumuelewa. Ananiambia eti mimi kibamia.
Sasa kwani una kibamia kweli?
Hapana.
Sasa wewe kama una kibamia kwani umekasirika? Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Dawa ya moto ni moto. Sawa? Na siku zote wakiziba kulia, wewe unazibua kushoto. Wakiziba kushoto, wakiziba kulia, wewe unapiga kasi na kusi, mambo yanakuwa msabwa na kibao. Labda nikwambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu ambavyo vinapanda na kushuka. Kwa jirani akikuingiza katika mifumo ambayo yeye amekusudia kukuingiza, ikatae. Peleka mifumo ile ambayo wewe unaitaka. Sijui tunaelewana Jero? Nafurahi sana kama unanielewa.
Unajua zile siku ambazo umeongea point, leo kweli umeongea point kubwa sana.
Ngoja. Kwa siku zote ambazo uko na mimi siongeagi point. Ila leo ndo nimeongea point. Unanitukana. Unanitusi? Kuna yule jamaa mmoja tu Saidi Bonge anakaa pale pale kizuiani pale, yule mdogo wake Fera yule.
Wale walopiga unanitusi.
Unanitusi? Ah ah, unanitusi?
No no.
Unanitusi?
Mbona unaonekana na mawazo sana? Una matatizo gani?
Hamna, ila tu kuna watu wameniuzi.
Watu gani?
Unajua watu wakiwa wanakuongelea kiundani, haswa mtu kama mimi waga sipendi yani.
Sijakuelewa bado, umekuongelea nini? Niambie, pengine naweza nikakupa ushauri.
Jirani ananiambia mimi eti underage,
Ndo nini?
kibichwa shali, kibamia.
Sasa ikajuaje?
Yaani mimi hicho ndo kinachonishangaza na kinachoumiza akili yangu, kinanisumbua kwamba yeye amejuaje kwamba mimi iyo.
Au kweli?
Kweli wapi? Kuna ukweli gani? Mimi sio kibamia mimi. Wewe mwenyewe nafikiri unafahamu.
Ah, mimi sijui.
Ndiyo, lakini ndio hivyo, mimi sipo hivyo.
Au itakuwa labda Buku kamwambia. Kwa sababu Buku ndo muda wote unakuwa naye, unalala naye. Pengine inawezekana yeye ndo kamwambia.
Buku hawezi kumwambia. Sababu Buku mimi ndugu yangu na ninamfahamu vizuri tu na ninamjua kwamba kwanza Buku hana hayo mambo.
Sasa mimi nataka nikushauri kitu. Ila kwa sharti hili. Kwanza ukubali kuwa mpenzi wangu. Ila kama kweli hauna kibamia.
Sikia. Kuhusu mambo ya kibamia mimi sina kibamia. Ila kuhusu masuala ya mapenzi mimi wewe achana nayo kwanza. Ila kama unanisaidia wewe nisaidie. Hayo masuala ya kibamia wewe achana nayo.
Lakini unajua nini?
Yaani ukishakuwa mpenzi wangu kuna vitu tutavipanga, unajua tutavijenga na jirani wala asikupe shida.
Saidie kwanza.
Sawa, nitakusaidia.
Hivi baby, yule Jero ni ndugu yako au
Jero ni ndugu yangu, pia ni rafiki yangu.
ni maana gani?
Unajua mtu anaweza kawa ndugu yako, mmezaliwa naye tumbo moja, ila sio rafiki yako. Lakini unaweza ukawa na ndugu lakini pia ni rafiki yako. Kwa hiyo Jero ni ndugu yangu, pia ni rafiki yangu. Na kingine hasa tumepitia maisha magumu sana kati yangu mimi na Jero. That's why unaona tuko hivi. Tuachane na hayo. Ngoja tuzungumzie mapenzi yetu kati yangu mimi na wewe.
Hiyo ndio babu yake.
Nafikiria siku moja nikikuona mtoto wako ndani ya shela, mnyamwezi nimekula kisuti kimoja amazing, kimebana ile. Sikupatie picha mtoto.
Kweli.
Asante. Mpaka kundumbula.
Yeah. Kweli.
Kweli baby, nyosha kwa zaidi.
Mpaka kwenye miti.
Unajua tulikuwa tumekaa nyumbani, tumeona kidogo hali ya hewa imebana, pumzi. Kwa hiyo tukaona bora tuje tutulie sehemu kama hizi.
Ndo mpaka na mabusu. Unanikonyeza. Buku. Hivi unajisikiaje unavyowapanga hao mademu? Yaani unawapanga tu, unawapanga yani.
Hebu sikiliza kwanza. Mimi sio Juma Selemani. Mimi sio Adibayo kusema na wapanga kama ngazi, sawa? Tuheshimiane.
Kwani usisubiri umsikilize mtu mpaka amalize kuongea? Ongea bwana Jero.
Kumbe wewe sio ya Kalinga, mzee wa kuwapanga kimya kimya, silence killer. Yeah.
Unacheka mazuri.
Nisikilize baby. Wewe hujamzoea Jero? Wewe Jero hujamzoea? Wewe unamwona Jero na akili timamu?
Jirani, jirani, jirani. Subiri mimi nikwambie ukweli. Ani muda sio mrefu, ni dakika chache hivi au masaa machache hivi yaliyopita, nimetoka kummwagia maji huyu akiwa na yule demu wake Ara, yule katoto kale keupe kale, nimemwagia maji mwenyewe, alikuwa amekaa pale anajibebisha bebisha sio nini na nini nini.
Mm.
Baby, wewe hujamzoea Jero? Wewe Jero, wewe mjui Jero vizuri mambo yake anafanyaga? Eh? Hebu angalia mwanzo, angalia anafanya, angalia.
Lakini kweli achana naye. Kwani shida yako nini? Hata akiwa na halala, hata kei. Wewe inakuuma nini?
Eh?
Wewe inakuuma nini? Au nawe unataka? Kama unataka sema. Upo.
Tanikumbuka.
Nikukumbuke wewe nani? Sijamkumbuka mamangu, nikukumbuke wewe. Wewe vipi? Chapa laba baba huu wakati sio wako. Wachuachio nyoka. Una nini wewe? Baby.
Baby.
Kiss babu. Lako hilo. Mwafuna. Baby.
Baby, mpaka kundumbula linavyoingia.
Achana naye baby wewe. Huyo. Lakini baby nauma.
Ehe, wewe umenitia nini?
Ara, nisikilize kwanza, unajua kuna vitu vingine.
Ishi hapo hapo. Ongea na unavyoongea siku zote. Nakujua vizuri.
Ara, unajua mimi kuna vitu huwa sivipendi kabisa, alafu vikitokea huwa naumia sana ndani ya moyo wangu. Hivi unafahamu kwamba Buku sio mwanaume kabisa?
Mambo ya buku yametokea wapi?
Unajua Ara, wewe ni msichana mrembo sana, msichana mzuri, mweupe, mtoto show, rangi ya jogoo. Alafu nikimwona mbuzi mmoja tu anakuwa na kunyanyasa nyanyasa, huwaga sipendi kabisa, huwa naumia na sononeka. Buku anatoka na jirani wa chumba cha jirani pale, tena mapenzi yao, mahusiano yao kwenye miti.
He, wewe ishi hapo hapo.
Mimi na Buku tunapendana vizuri tu. Upo. Ananipenda, nampenda. Sawa. Kwa hiyo ombe yako kama una kazi, katafute kazi.
Ah! Hey, ah! Wey! Come on! Vipi? Mimi nampa vitu kulusivu, alafu yeye analeta habari zake za kishubwada. Nampa vitu vya moto moto. Au Buku atakuwa akachanjia. Kaenda kupiga lingu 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 sila lingu lile kalingu lile. Kwa sababu haiwezekani. Kila nikijaribu nashindwa. Sema umbea nao. Umbea jau. Nishaumbuka hapa.
Baby. Mama anaumwa. Yuko hospital. Anasumbuliwa na maradhi madogo madogo. Inahitajika kama 50,000 hivi.
50,000. Usijali, mimi nitakupa 150,000.
Sawa baby.
Nakupenda sana unajua.
Darren. Umeona yule?
Huyu
Ananisumbua kweli.
anakusumbua wewe?
Ndio.
Wewe
Mimi bora umeniita nikusaidie.
unasema
Nikusaidie.
wewe unaweza kunisaidia mimi wewe?
Oh.
Wewe utanisaidia mimi kitu gani? Utanisaidia kitu gani wewe? Eh? Unisaidie miguu kutembea au nini? Wewe tena siku nyingine ukimwona huyu kaa naye mbali. Umenielewa? Umenielewa?
Nataka kukusaidia kuhusu ara huyu.
We tena usimzungumzie kabisa Ara. Shut up. Nenda. Wewe siku nyingine ukirudia. Baby, wewe unasema mapema watu kama hao wanakusumbua sumbua tu nawaangalia.
Baby, nikakwambia.
Tena huku ni bora uame kabisa huku. Yaani unakaa sehemu wanywa viduku kibao yani I say. Nakuhamisha. Sawa.
Achana naye baby bana.
Umepigwa na nani na kwa nini?
Nimepigwa na bwana Kiala. Mimi nimekuwa toka zangu huko kubeti. Nimekuta pale wamepaki gari lao wamekaa. Sasa mimi napita washangaa wameniita tu wanaanza kuniuliza. Nilipata karibu pale pale kwamba Ala anampaga hela buku. Sasa nashangaa amenikunja, akanipiga mtama afu akaniambia nikirudia tena ananipiga bastola.
Wewe na uache kuingilia mambo ya watu. Twende ndani ukapumzike.
Mimi nisindikize tu.
Nikusindikize? Twende ukapumzike angalau hata mguu poe poe.
Sindikize tu nyumbani.
Subiri basi nifunge mlango wangu.
Baby, unajua sisi ambao tumebahatika kupata majina ya pesa tunakuwa tuna nyota kali sana. Ipo siku nitapiga mshindo wangu afu nitarudi nyumbani na madebe ya mpunga na madebe ya unga, afu utaishi vizuri.
Kweli baby.
Utasahau shida zote. Ukweli upo hivyo. Na kingine, usinichoke mke wangu pale ninapokuwa nakupiga virungu na kupiga vigongo, vibomu vya hapa na pale, usinichoke.
Hii yote ni kwa sababu unajua mume wako anataka anaonekana bring the whole time, yani kikatiza sehemu mume wake fulani yule sijui nini na nini. Sawa?
Sawa baby.
Ndio anakupenda
Nina pia.
Yaani wewe mdogo wako anapigwa huko mpaka anatishiwa kuuawa na bwanake huyu, tena wewe umekaa naye.
Awe. Mbona unanichanganya? Bwanake huyu si ndo mimi?
Sasa ngoja siku ya kukute ndio utajua kama bwanake huyu ni wewe au kuna mwingine alomtishia huyu.
Wewe haujamjua tu huyo tena. Mtu anataka kusikia mzee, huyo mzee wa kusema sema maneno. Kwa hiyo shangazi kusikia hayo maneno alikwambia wewe. Baby, achana nao bwana.
Wewe umepigwa?
Ndiyo.
Umepigwa na nani?
Bwanake huyo
Sasa bwanake huyu si ndo mimi? Mbona unanichanganya mimi? Bwanake gani?
mwenye gari.
Mwenye kigari.
Halafu wewe endelea tu na hiyo tabia yako.
Unajua unahitaji msaada wangu sana. Hata mimi pia nahitaji msaada wako kwa kina. Lakini ningependa nikwambie ya kwamba usiende kumwambia chochote Vina, kwa sababu Vina namhitaji. Nahitaji kuwa na Vina, nampenda sana Vina. Yale uliojionea pale nisingependelea uende ukayaseme. Vina ni mwanamke ambaye anahitaji kufanya naye maisha, nimkaribishe kwenye ulimwengu wangu. Naomba usije ukamwambia Vina kuhusiana na hilo. Na kama hutomwambia Vina, hata mimi nitakusaidia kwa Jero.
Mimi kwanza nikuondoe wasiwasi.
Okay?
Yaani kuhusu kumwambia Davina siwezi kumwambia kabisa. Na kikubwa kilichonifurahisha ni kuhusu Jero. Yaani kikweli, yani hiyo ndo furaha yangu.
Oh.
Yaani natamani leo kesho niwe karibu na Jero.
We, ondoa shaka. Mimi nitajua jinsi gani ya kukusaidia, lakini elewa ya kwamba wale wanawake wote unaonana nao, nipo nao kwa sababu nahitaji kukamilisha malengo. Unaelewa? Kuna vitu kidogo niviweke sawa, alafu baada ya hapo utaona tu. Ila mwanamke ambaye mimi yupo ndani ya moyo wangu, nikilala, nikinywa maji, nikifanya chochote, namuona yeye. Ni Vina. Kwa hiyo na mimi nitakufanyia mpango, utakuwa na Jero, wala usio na wasiwasi.
Nitafurahi sana.
Ila ule fuli utamwangaliaje?
Nimefika muda mrefu.
Oh yeah.
Nimefika muda mrefu.
Kwa kweli ni muda mrefu kidogo umefika, kiasi ambacho mpaka tukahitaji kugairi. Tumekusubiri kama tunamsubiri Yesu vile. Maana tangu alipotuahidi nitarudi, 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 tumetuma Galilaya mpaka leo.
Pole.
Asante.
Yaani wewe hauna hata uchungu kabisa na mimi. Yaani mimi pale napita na kuambia nimepigwa, nimeumia, nimetishiwa bastola, lakini wewe umekaa tu, yani umekaa na kale kasichana na kwanza nakwambia hata ushtuki wala uogopi. Ah, sasa hapo umekuja umefuata nini?
Unajua Jero anashindwa kujiongeza. Wewe unajua kabisa kwamba yule ndo sponsor anayetusponsor hapa mjini. Bila yule hapa tuwezi kuishi. Ile ndo nguzo tuliyoiegemea. Wewe unafikiri humu ndani unakula hela ya nani? Kodi analipa nani? Mimi nafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani?
Kwa mimi unaniacha mimi niuliwe, nife, nitishiwe maisha kwa ajili ya kale kasichana. Na nimeshakwambia yule mpenzi wake ana bunduki. Ana bastola amenitishia mimi maisha, anataka kuniua. Alafu wewe unakaa tu unaendelea kukaa naye, utakufa.
Na huyo mwanaume hana bunduki. Kwanza hana mwanaume zaidi yangu. Lakini pia yule ni sponsor wetu.
Sponsor wako wewe.
Sponsor wetu.
Sponsor wako.
Wetu.
Wako.
Wetu.
Wako wewe. Mimi sina sponsor.
Wetu sote. Unakula la nani?
Alafu usinikolomee.
Wewe.
Wewe nini?
Sponsor tunakula wote pesa. Tena mimi nateseka sana, msingi kiuno. Alafu bado nakuletea wewe ule. Blaza, take care, utapotea.
Unaweza kunipoteza mimi wewe? Wewe buku wewe.
Wewe Jero.
Sio na kuminyaminya tu dakika mbili mimi wewe.
Bwana.
Nakuuliza kumekucha, na shusha mkono wako huko. Nyie hodari sana kupigana. Nyinyi hivi nyinyi kwa nini kila siku nyinyi tu kukikucha nyinyi tu mchana asubuhi jioni nyinyi tu kwa nini? We Tania na wewe tukio molo wewe. Wewe ni mfupi lakini husikii uelewi. Umalaya wewe, kila kitu wewe. Na wewe naye kila siku kelele zako tu. Shida nini? Huu ulingo mapambano? Au mnajifanya mnajua ngumi?
Si huyu hapa.
Tuitishe basi tutembee kila sehemu tupige la mgambo hapa moja tupate hela basi. Tokeni ulingo.
Poa.
Waangalie. Na tilipui namwambia baba mwenye nyumba mwenyewe, mupewe notice wote muame. Naleta ujinga hapa.
Nachukua chaga.
Nachukua kitanda.
Nachukua godoro.
Tunakatiana kati kwa kati.
Amna kichaga wala kitanda. Baba mwenye nyumba nakudaini hela miezi miwili. Amjalipa.
Wewe hatudaiwi.
Wewe kelele.
Hausi. Unajua mimi kuna kitu kinanisumbua sana, hasa katika moyo wangu mpaka kinanikosesha raha.
Kitu gani hicho?
Unajua mimi shida yangu, nataka nimuone Ara na jirani na Buku wanafarakana, alafu Buku ahuzunike, apoze kama mimi hivyo nilivyopoza sasa hivi. Na kama utanikubalia basi nitajua ukweli unanipenda na nitakukubalia ombi lako.
Kweli?
Ndiyo kweli, naongea kutoka moyoni.
Basi limeisha hilo. Ila labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza ningeomba wakutanishe. Wakutanishe watu wote watatu. Alafu ukishakutanisha wewe niambie, mimi nakuja kumaliza kila kitu.
Nafanyaje sasa?
Yaani ufanye uwezavyo wakutanishe tu huyo Ala, jirani na Abu. Alafu ukiwakutanisha siku hiyo, niambie mimi naenda kumaliza mchezo.
Basi sawa.
Kwa hilo lilikuwa linakunyima amani. Limeisha hilo.
Baby,
Baby.
wewe katika hii dunia ni sawasawa na sayari iliyogubikwa na mawingu ama almasi mchangani. Nikikaa ndani hata kama giza linakuwa kali, ila ukiingia chumbani basi kunatokea mwanga ile mwewe.
Ndio maana mimi nafurahi na maneno yako matamu.
Jirani, huyu hapa anaitwa Ara na huyu hapa anaitwa Buku, na hapa ndio nyumbani kwao. Alafu huyu hapa Buku, huyu ndo mpenzi wake, anafanya kama vile mgodi, anakuja hapa anachota pesa zake na zingine anakuja na kusambazia wewe. Kwa hiyo nimekuleta hapa uje kujionea mwenyewe rahivu bila chenga.
Wewe nakuhusu nini rafiki yangu? Mbona mbea mbea?
Kwa mimi leo unanikataa. Wewe kunisaliti mimi wewe?
Nakusaliti mimi nakujua? Aka!
Leo nijui mimi.
Mimi wewe sikujui wewe. Mimi mpenzi wangu huyu. Huyu ndo mpenzi wangu mama. Mimi naweza nikawa na mwanamke kama wewe?
Mimi leo mwangalie sura ilivyomshuka kama kidonge cha pingtoni kumwona mgeni.
Mama, hebu angalia huyu mtoto najiona.
Najuta.
Tunafanana.
Yaani najuta.
Eh? Sasa unajuta vipi?
Haya Davina, nafikiri umejionea maajabu ya mpenzi wako Buku. Mwenyewe mume mtarajiwa, oh Buku atanioa leo, atanioa kesho. Sasa sijui atamuoa nani kati yenu.
Yaani katika siku ambazo umenifurahisha, siku ambazo nina furaha, ni leo nina furaha sana. Kwa sababu kwanza umenisurprise. Sikuwahi kutegemea wala sikujua kwamba Buku anatoka na dadako Vina.
Ndio maana nikakwambia mchezo wote niachie mimi.
Kweli kabisa, kwa sababu pale nilipofika na jirani, yani Buku alimkana jirani mara tatu kama Petro alivyomkana Yesu mara tatu. Yani nikanyong'onyea, halafu nikaroa, nikajisi niko mpweke, niko mdogo. Sasa hivi nacheki naona vup, unakuja wewe na Vina. Nikaa sielewelewi pale.
Alafu dakika mwisho namuona Buku kaloa, yani kanywea kakani mnyonge.
Umefurahi sasa eh?
Yaani nimefurahi sana, yani nimefurahi zaidi ya furaha.
Sasa unizidi mimi furaha yangu. Yaani mimi ndo nimefurahi zaidi.
Eti nakuona na
Kwa sababu nimepata muda wa kuwa na wewe.
yaani hapa sasa hivi ndo naamini kama kweli wewe unanipenda. Kweli ulikuwa hutaki kunidanganya wala hutaki mimi kunichezea. Sababu umefuata kila kitu nilichokuwa mimi nakitaka. Sababu shida yangu nitaka tu Buku awe vile alivyo sasa hivi. Yaani apate tabu katika maisha yake yote, alafu mimi ndo niwe na furaha tu milele amina. Sababu ikifika muda mimi na wewe tule bata tuenjoy maisha yetu. Na kuna wale walikuwa wanasema kwamba mimi kibamia. Nafikiri utajua kweli kama walikuwa wananisingizia au la.
Kwa hiyo umeona bora unisaliti, si ndio?
Mapenzi yana nguvu Buku. Sasa unafikiri mimi ningemsaliti mpenzi wangu kwa sababu yako? Siwezi kwa kweli.
Unajua raha sana. Kwani hakika kipindi kile ulikuwa unafaidi sana Buku.
Ai, ngoja mimi niende nyumbani. Nitarudi baadaye.
Mbona baby, mbona mapema sasa?
Si nitarudi baadaye, sasa hivi nataka nikamsaidie dada kazi.
Ah, basi sawa, utamsalimia, mwambie namsalimia sana.
Haya, bye.
Haya. Unaagwa na shemeji yako. Shemeji yako anakuaga, usimwangalie kama hivyo atajikwaa.
Afu wewe kuanzia sasa hivi tusijuane, tumetangaza vita baina yangu mimi na wewe, sasa na Jerumani na Marekani.
Buku, labda nikwambie tu kitu kimoja. Tukiachana hapa, yani mimi na wewe tukikutana sehemu yoyote, yani ni vita kubwa kama paka na panya, yani Trump na Kim Jong Un.
Kim Jong Un. Sasa tuone tutaenda kuishi wapi.